You are the one. I said I loved you, but I lied. This is more than love I feel inside. I said I loved you, but I was wrong. 'Cause love could never ever feel so strong. I said I loved you. 'Cause this isn't more than love I feel inside. I said I loved you, but I lied.
Only you. Ooh, oh, no, yeah. You are the light in my day. You brighten my day. When I see you, I know I'll be okay. You are the one that I feel, and you know that it's real. When I think of you, I know I'd be okay. It's you, my love. Anytime I sleep, I see you, my love. Early in the morning, it's you, my love. It's only you I'm needing. Say you never leave, 'cause you make my life complete. It's only you.
Yeah, only you can come, only you.
Oh, it's only you.
E bwana, ni dakika 9 zimeshapita toka pale imetimu saa 5 kamili za usiku. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda tujiunge na mtaalamu wetu Dr. Joseph. Kwa kifupi tumezoea kumwita Dr. J, na hapa nipo naye moja kwa moja kupitia hapa kwa line yangu hapa. Naam, Dr., habari za siku?
Habari njema sana, habari ya kwako?
Salama kabisa, habari ya kushinda?
Njema, habari ya hapo mjengoni?
Salama kabisa, toka tulipoachana wiki iliyopita.
Nice, nashukuru Mungu ni mzima, japo na mafua kidogo na kikohozi
E bwana, pole sana ndugu yangu.
kwa sababu ya vumbi vumbi na nini. Safari yangu ilikuwa ni ya vumbi kidogo
Okay, pole sana.
ya, lakini nashukuru na naamini Mungu kipindi kitaenda vyema na kile ambacho Mungu amepanga tuweze kuongea na wanabahari ya Huba itawafikia ipasavyo.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Ya Gadi, kama ulivyotangulia kutambulisha mada ya leo, ya mada ya leo inaenda kwa jina la tunza mahusiano yako.
Ndio.
Unajua kila wiki watu wengi wananiuliza, dokta, unapata wapi vitu vya kuongelea? Lakini nakutana na watu wengi sana ambao wananipigia simu,
Okay.
lakini pia kuna wengine ambao huwa wanakuja ofisini kwangu moja kwa moja. Wengi zaidi huwa wananipigia simu kuniambia changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika mahusiano yao.
Ndio.
Na unajua unavyozidi kuongea na watu wengi ndipo unazidi kujifunza vitu vingi zaidi,
Ya, ni kweli.
lakini pia naangalia kila Jumanne niweze kuongea kitu gani ambacho kinaweza ikabadilisha maisha ya mtu fulani katika mahusiano yake.
Okay.
Kwa hiyo Dr. J kama Dr. J hawezi kukosa swala la kuongelea hata siku moja, sababu naamini kupitia wadau wetu wa Bahari ya Huba wao ndio wanatufanya tuendelee kuwepo hapa na kusikika hapa.
Yes.
Ya, labda ndugu msikilizaji, kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kusikiliza, unayemsikiliza hewani, mimi naitwa Dr. J. Ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe. Moja ya shughuli ambazo najishughulisha ofisini kwangu ni nadili na masuala ya ushauri nasaha kwa wanandoa na watu wote ambao wako kwenye mahusiano.
Okay.
Lakini pia nafanya kitchen party kwa mabibi harusi na mabwana harusi, wale ambao wanahitaji kupata elimu sahihi ya mahusiano, elimu sahihi ya ndoa kabla hawajaingia kwenye ndoa Gadi.
Okay.
Na unajua tumezoea kuwafanyia ma kitchen party bibi harusi peke yake, tunamsahau wanaume, tunamsahau mwanaume.
Na nimekuwa nikipokea kesi nyingi sana. Leo nilikuwa naongea na dada mmoja, ananielezea mume wake haelewi chochote kabisa katika suala la tendo la ndoa.
Okay.
Baya zaidi na yeye hajui chochote. Sasa ni watu ambao wameingia kwenye ndoa. Huyu dada na watoto wawili, ana mwaka karibia wa 7 kwenye ndoa na hajawahi kufika kileleni.
Oh.
Sasa unaweza ukaona ni hatari kiasi gani ambayo ipo. Kwa hiyo naongea naye swala la kufika kileleni, anashangaa, anasema dokta, hicho ni nini? Sasa unaweza ukaona ni hatari kubwa kiasi gani, lakini pia shida hasa nyingine ilipo ni kwamba hata mume wake hajui chochote, na kuna mengi ambayo wamekuwa wakitofautiana ndani ya mahusiano yao, lakini tayari mwanaume pia huko nyuma niliwahi kukaa nao na kuweza kuongea nao.
I see.
Mwanaume alikuwa ana mchepuko wa nje, hali ambayo ilipelekea mpaka ndoa yao kutaka kuvunjika.
Okay. Wow.
Kwa hiyo ndugu wasikilizaji ambao wanatusikiliza usiku wa leo, tusiishie tu kuwafanyia kitchen party wa bibi harusi.
Yes.
Hata wanaume pia hawajui vitu vingi.
Yes.
Lakini moja ya zawadi ambayo nimeiandaa mwezi huu Gadi, nilitoa hii zawadi pia mwaka jana, na leo hii nataka nitoe pia. Huu ni mwezi wangu ambao nimezaliwa Gadi.
Yeah, okay.
Dr. J amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 9.
Okay.
Mungu akijalia nitakuwa natimiza miaka kadhaa, na leo ni birthday ya baba yake na Dr. J.
Oh, hongera sana.
So, kwa hiyo ni siku ambayo nina furaha sana, mimi na babangu mzazi tumezaliwa mwezi mmoja.
Moja. Okay.
Kwa hiyo nimeandaa zawadi pekee kwa mwezi huu kwa wale mabibi harusi wote ambao wanatarajia kufunga ndoa na wanahitaji kupata elimu sahihi ya ndoa, wanahitaji kupata sahihi elimu ya kitchen party, huyu bibi harusi na bwana harusi.
Okay.
Sitokufanyia bibi harusi peke yako na bwana harusi Gadi.
Okay.
Kwa nini nasema ni zawadi? Maana yake huduma hii nitaitoa bure Gadi.
Okay.
Nahitaji nipate bwana harusi, mama harusi watano, watano watanitosha kabisa, hawatozidi zaidi hapo.
Okay.
Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanisikiliza usiku wa leo, ni mdau wa Bahari ya Huba, umeshanisikiliza muda mrefu, umenisikiliza kwa muda mwingi, una ndugu yako anatarajia kufunga ndoa, anatarajia kufanya harusi, naomba hii ni ofa ambayo nimeitoa ya kipekee, itaenda kubadilisha maisha yako, itaenda kubadilisha maisha ya mtu huyu ambaye utaweza kuniunganisha naye. Nitaweza kumfanyia bure yeye na mume wake mtarajiwa bila gharama yoyote. Kwa hiyo nimetoa ofa kwa harusi 5 ambazo zinatarajiwa mwezi huu wa 9.
Okay.
Baada ya hapo hiyo ofa haitakuwepo ofa tena, maana kuna gharama ambazo mtu ananilipa, lakini kwa mwezi wa 9 huwa ninatoa bure ofa hii.
Ndio.
Muda wetu umekwenda sana Gadi.
Ndio, ndio.
Twende moja kwa moja kwenye mada ya leo.
Okay, sawa sawa.
Kama ulivyotangulia kuitambulisha, tunza mahusiano yako.
Ndio.
Kwa nini tunasema kutunza mahusiano Gadi? Watu wengi wananipigia simu, Dr. J, naomba uniunganishe na mpenzi, naomba uniunganishe na mchumba, nataka mke. Lakini Gadi, tokea nimeanza hii program nimekutana na changamoto nyingi sana. Na huyu dada siwezi nikataja jina lake, nilimuunganisha na mtu fulani Gadi.
Okay.
Lakini huyu mtu kumbe hakuwa serious kwenye mahusiano.
Ndio, ndio.
Aliniahidi kabisa, dokta, mimi sitojali muonekano wa mtu, sitojali mtu yukoje, lakini mwisho wa siku ninataka kuanza kumuumiza huyu dada, alikuwa ni mapema sana. Lakini mimi nashukuru Mungu nimeweka sheria katika wale watu ambao nimewaunganisha kwa ajili ya mchumba ama mpenzi, siruhusu watu hao kushiriki tendo la ndoa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo dada tahadhari aliyoipokea aliifanyia kazi na hakuwahi kushiriki naye ukaka hata mara moja.
Okay.
Kwa hiyo na tumekuja kugundua hapa huyu kaka ni mtu ambaye sio mwaminifu na utapeli wa ndani yake. Unajua ni vitu ambavyo vinasikitisha sana, unakuja kuwa tapeli wa mapenzi, kitu ambacho sio kizuri.
Sio kizuri, ndio.
Kwa hiyo watu wanatamani sana kupata mpenzi, wanatamani sana kupata mchumba, wanatamani kupata mke, lakini hawajui namna ya kuweza kumtunza huyo mwanamke, hawajui namna ya kuweza kumtunza huyo mpenzi.
Okay.
Hii ni changamoto kubwa sana Gadi.
Ndio.
Hiyo naongea kila siku hapa redioni. Kama hauko tayari kuingia kwenye ndoa, ni vyema usianzishe mahusiano.
Yes.
Kama hauko tayari kutunza mahusiano, ni vyema usiingie kwenye mahusiano. Shida kubwa iliyopo Gadi, watu wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya tendo la ndoa, wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kuboreka, kuchoka.
Yeah, yeah.
Mtu anachoka kujipikia mwenyewe, Kwa hiyo anaamua aingie kwenye ndoa, kitu ambacho ni hatari sana.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo nataka niongelee vitu ambavyo vya msingi, ndugu msikilizaji, kwa wewe ambaye unanisikiliza usiku wa leo. Kama umelala, hebu naomba uweze kuamka. Kama upo na mume wako, naomba muamshe. Mwambie Dr. Jay anaongelea mada ambayo ni muhimu, itatusaidia mimi na wewe mume wangu katika ndoa yetu, mimi na wewe mke wangu katika ndoa yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kama uko na mpenzi wako karibu, naomba uongeze sauti ya redio yako, muamshe na mpenzi wako naye aweze kusikiliza hiki kitu ambacho tunaenda kukiongelea usiku wa leo, na uhakika kitaenda kubadilisha ndoa yako, na uhakika kitaenda kubadilisha mahusiano yako.
Okay.
Psychological, cha kwanza Gadi, tunasema kwamba katika ubongo wa mwanadamu, unajua jinsi mwanadamu ama jinsi mwanaume ambavyo anamchukulia mwanamke. Uka wetu wa sasa sisi wa Afrika, mwanamke anachukuliwa kama chombo cha starehe, Gadi.
Yeah.
Yaani ile ni kosa kubwa ambalo huwa linafanyika. Yaani badala ya kuwa msaidizi kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza, akawe msaidizi, akawe mshauri kwa huyu mwanaume.
Okay.
Mwanamke katika karne hii ya leo, hasa kwa sisi Afrika, tumemgeuza mwanamke kama chombo cha udhalilishaji, tumemgeuza mwanamke kama chombo cha starehe.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hali hii huwa inaanza kujengeka vichwani vyetu, katika vichwa vyetu. Na kuna baadhi ya watu, Gadi, mpaka huwa atamani kuoa, yaani ameshazoea kutembea na mwanamke na kumwacha, kutembea na mwanamke na kuacha, anaona ni kitu cha kawaida. Anaona akilala na msichana, akilala na mwanamke akimwacha, basi ile kwake ni faida na sio hasara.
Yeah.
Anaona ni hasara kubwa kumweka ndani mwanamke akawa mke. Anaona ni hasara kubwa kufanya mapenzi na mwanamke mmoja maisha yake yote. Kwa hiyo ile hali ya kubadilisha mwanamke tofauti tofauti, mwanamke katika jamii yetu anachukuliwa kama chombo cha starehe. Hiyo ndio shida kubwa hasa, Gadi, ambayo huwa inatokea kisaikolojia katika hasa hasa katika ukanda wetu wa Afrika.
Okay. Yes.
Lakini muda mwingine mila na desturi zetu pia, Gadi, imekuwa ni chanzo kikubwa ambacho zinatuathiri kwa kiasi kikubwa kwa jinsi zinavyomchukulia mwanamke.
Okay.
Mwanamke hana kipaumbele katika jamii. Mwanamke hana mamlaka ya kuweza hata kuchangia kitu fulani katika jamii, Gadi.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke amewekwa ni mtu fulani baki, yani ni mtu fulani wa ziada, hana kipaumbele chochote.
Okay.
Sasa na sisi tunakuwa katika mazingira kama hayo hayo, tunakuta vitu kama hivyo hivyo. Lakini nashukuru Mungu, haki za binadamu sasa hivi kidogo zinapambana ili mwanamke na yeye awe anapata haki zake zote za msingi.
Ndio. Okay.
Mwanamke na wanajaribu kupambana kati ya wale wanaume wakatili ambao wanawafanyia ukatili wanawake na wanawaonea.
Yes.
Kwa hiyo swala hili kisaikolojia, Gadi, mtu anapokuwa limemtawala zaidi, cha kwanza anamshusha thamani huyo mwanamke. Anamuona mwanamke ni kama kiumbe dhaifu, anamuona ni mwanamke ni kama kiumbe ambaye hakina sauti.
Ndio.
Ndio maana na huwa nawashangaa wanaume wengi ambao wanapiga wanawake, Gadi.
Mm.
Mimi mke wangu hata siku moja sijawahi kumpiga.
Okay.
Huwa naongea kila siku, nikimpiga mke wangu mimi nitampiga kwa mabusu,
Mahaba hayo.
nitampiga kwa kumpetipeti, nitampiga kwa vitenge.
Okay.
Si kwamba hatukosani au si kwamba hajawahi kunikwaza ama kunikosea, lakini kwa nini umpige mwanamke?
Yes. Ndio.
Mwanamke apigwi, Gadi.
Ya, ni kweli.
Na wengi huwa ambao wanapiga wanawake huwa ninawaita kama ni ushamba vile.
Okay.
Kwa sababu ni vyema mtu kama amekukwaza ukamweleza badala ya kumpiga.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo kisaikolojia, mila na desturi zetu zinatuathiri kwa kiasi kikubwa. Ni jamii kiasi gani inamchukulia mwanamke, ama wanaume na wazee wetu ambao wametulea, mababa zetu wa miaka ya nyuma walikuwa wanawachukuliaje mwanamke?
Yes. Ndio.
Sasa dhana hiyo tunaenda kuibeba mpaka kwenye hii karne ambazo tuko katika karne ya kisasa sasa hivi, Gadi.
Mm.
Hiki ndio chanzo hasa kikubwa. Kitu kingine ambacho nataka niongelee usiku wa leo, Gadi, tunasema kwa nini ndoa, kwa nini mahusiano?
Yes.
Labda nitangulie kusema kama nilivyotangulia kusema mwanzoni mwa mada.
Mhm.
Unapoenda kuingia kwenye mahusiano, unapoenda kuingia kwenye ndoa, kwa nini umeingia kwenye ndoa? Kwa nini umeingia kwenye mahusiano? Hii ni sababu ambayo wanaume wote wanaonisikiliza usiku wa leo inapaswa ujifikirie. Umeingia kwenye ndoa, Unaishi maisha ya mtu ambaye hajaoa, unaishi maisha ya kibachela, unataka urudi nyumbani muda unaotaka, unataka ufanye vile unavyotaka wewe kama mwanaume. Yaani mwanamke wako hawezi akakushauri, mwanamke hawezi akakwambia kitu chochote gani, kitu ambacho kinaumiza kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa ujiulize kabla hujaingia kwenye mahusiano, kwa nini unataka kuingia kwenye ndoa ama kwa nini unataka kuanzisha mahusiano na mtu?
Yes. Ndio.
Watu wengi wanaonipigia simu, dokta, naomba uniunganishe na mpenzi, dokta, naomba uniunganishe na mchumba.
Ndio.
Wengi huwa wanahitaji waje ofisini kwangu gani, niongee naye ana kwa ana, niongee naye face to face, nijue kwa nini anataka kuingia kwenye ndoa, nijue kwa nini anataka mchumba, sababu ipi iliyompelekea akaachana na mchumba wa zamani na leo anataka mchumba mwingine.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanaweza ukaongea nao kugundua kabisa yeye ni tatizo. Natokea nimeanza kufanya hii program Gadi ya kuweza kuunganisha wachumba na wapenzi, nimekutana changamoto nyingi sana, lakini nashukuru nazidi kuwaokoa dada. Katika hii programu yangu hamna mdada ambaye anaumizwa hata siku moja. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Okay.
Kwa nini? Nimekuwa makini na nimekuwa karibu sana na hawa watu. Kila hatua ambayo wanaendelea katika mahusiano yao, nazidi kuwashauri, wanazidi kuwa mwalimu wao maisha yao yote.
Sawa sawa.
Na nashukuru wengine wanazidi kufurahia maisha, na mwezi wa 12 natarajia kuna harusi ambayo natarajia kufungwa kupitia mahusiano ambayo nimeyaunganisha hapa hapa Bahari ya Uba.
Oh, wow.
Kwa hiyo ni jambo ambalo la kipekee sana na jambo la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa.
Lakini pia ndugu msikilizaji, wakati unaenda kuingia kwenye ndoa, wakati unaenda kuingia kwenye mahusiano, unatakiwa ujiulize, je, uko tayari kwa changamoto? Sababu hamna mahusiano ambayo hayana changamoto gani.
Ni kweli.
Hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Swali ni kwamba uko tayari kuzibeba zile changamoto?
Okay.
Hili ndilo swala ambalo huwa ninaongea na watu wengi sana ambao wanakuja ofisini kwangu. Mke wangu amenifanyia hivi, mume wangu amenifanyia hivi. Okay, ni kweli huyu ni binadamu na hii ni changamoto. Swali ni kwamba wote kwa pamoja mnatakiwa mshirikiane kuweza kutatua ile changamoto.
Yes.
Wote kwa pamoja muonyeshe utayari wa kuweza kukabiliana na tatizo ambalo linawaathiri wanandoa kama wanandoa ama watu ambao mko tayari kwenye mahusiano.
Okay. Ndio.
Ni sasa na mtu yule ambaye anasema mimi naingia kwenye mahusiano lakini sitaki mtu aniumize. Sio kweli Gadi.
Okay.
Hata mimi kama Dr. J, mke wangu kwa namna moja ama nyingine huwa ananikwaza.
Yes.
Kabla sijaingia kwenye ndoa Gadi, nimekaa kwenye uchumba miaka 3 na mke wangu.
Wow.
Na hii ni muda ambao huwa unaweza ukaona ni muda mrefu kidogo, lakini ni muda ambao niliutumia kumshape mke wangu kwanza.
Mrefu sana eh.
Nilikuwa namuandaa kabla ya kuanza kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Nilikuwa namtaka amfahamu Jay kwanza vizuri kabla hajaenda kuingia kwenye ndoa. Jay alikuwa muda huo alikuwa yuko masomoni. Lakini ndani ya miaka 3 nilianza kumtengeneza kwanza.
Okay.
Ili awe vile ninavyotaka mimi. Unajua sio rahisi kumchukua mwanamke ambaye amelelewa malezi tofauti na uliolelewa wewe.
Ndio, ni kweli.
Leo hii uende ukambadilisha au mwanamke ambaye unamtaka wewe.
Yeah, ni kweli.
Na ndio maana kila siku huwa ninawaambia watu wengi ambao wanaenda kuingia kwenye ndoa, usikurupuke, pata muda wa kuweza kumfahamu mwenza wako vizuri.
Sawa sawa.
Uchumba tunasema angalau uchukue miezi 6 Gadi, ndipo mtu aamue kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Tayari umeshamfahamu vizuri mwenza wako. Kwa hiyo kuna umuhimu kubwa sana wanandoa ama wachumba kufahamiana kwanza kwa muda mrefu sana. Ufahamu tabia za mwenzio, ufahamu madhaifu ya mwenzio. Baada ya hapo ndio uingie kwenye ndoa. Lakini pia unapochukua muda mrefu, lazima utamfahamu mwenzio vizuri. Kuna baadhi ya vitu utavijua, changamoto mbalimbali za kwanza kukutana nazo zitakuonyesha taa huko mbeleni, zitakupa kiashiria. Je, madhaifu ya huyu mtu niko tayari kuingia naye kwenye ndoa? Niko tayari kubeba madhaifu ya huyu mtu akawa mume wangu, akawa mke wangu? Kwa hiyo kuna vitu, ndugu msikilizaji, vya msingi sana vya kuweza kuangalia kabla hujaenda kuingia kwenye ndoa ama kwa ajili kabla hujaenda kuingia kwenye mahusiano.
Okay. Yes.
Lakini pia unapoingia kwenye ndoa, hili swala nimekuwa nikipiga kelele sana kwa mabibi harusi wengi ambao nawafanyia kitchen party Gadi.
Okay.
Swala la kutimiza wajibu kama mke ama kama mume.
Ndio.
Watu wengi wanaingia kwenye ndoa lakini hawataki kutimiza wajibu wao. Wanawake wengi wamekaa kulalamika, wanaume ni malaya, wanaume ni mungu, wanaume sio waaminifu. Hiyo kauli wanaichukia sana Gadi.
Okay.
Kwa nini niite mtoto wa mwenzio mbwa Gadi? Sisi wote ni binadamu.
Ya, ni kweli.
Unajua nachukia sana huyu mwanamke anamuita mwanaume ni mbwa, lakini sisi wote ni binadamu.
Mbwa eh. Yes.
Huyu mwanaume hakuzaliwa ili awe mchafu, ila uchafu amejifunza alivyokuwa mkubwani.
Okay. Ya, ni kweli.
Na huwa anawaambia mabibi harusi wengi, ni kosa kubwa mwanamke ambaye umeolewa, unasikia mke wako mume wako ana mchepuko, afu wewe umo ndani unajiita ni mke wake. Ni kosa kubwa, huo ni uzembe wa hali ya juu.
Okay.
Tunatarajia kwamba mtu ambaye hajaingia kwenye ndoa ndio awe na mchepuko. Ukiona mwanaume anaanzisha mchepuko na yuko ndani na mke wake, kuna changamoto sehemu fulani.
Ya, ni kweli.
Hiyo ni kwa upande wa mke ama ni kwa upande wa mwanaume mwenyewe husika. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume wote kwa pamoja wakitimiza wajibu wao ndani ya ndoa, katika kila idara, katika kila sekta, hakuna mtu ambaye atatoka nje, hakuna mtu ambaye atamuita mwenzie mbwa.
Ndio.
Sasa baada ya kutimiza wajibu sasa na haya yote kuyazingatia, kinachofuata ni nini sasa? Uko tayari katika mahusiano yako, uko tayari kwenye ndoa, kinachofuata ni kutunza haya mahusiano. Kinachofuata ni kutunza hii ndoa ili izidi kuwa bora kila siku.
Okay.
Ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza usiku wa leo, inawezekana unanisikiliza usiku wa leo tayari ulishatengana na mume wako. Unanisikiliza usiku wa leo tayari ulishatengana na mke wako. Unanisikiliza usiku wa leo tayari ulishaachana na mpenzi wako. Lakini
Okay, naona mambo yamecheza kidogo hapa, mambo yamecheza kidogo hapa. Ngoja nimweke sawa then basi tutakuja kuendelea kwa pale alipoishia, basi tutakuja kuendelea. Naona mambo yamecheza kidogo hapa. Lakini kumbuka namba yetu ya studio ni 0767000927. Tuma ujumbe wako, tuma swali lako, tuma ushauri wako, swali lako. Basi kama ungependa kupata ushauri, basi utapewa ushauri moja kwa moja kupitia kwa mtaalamu wetu hapa, Dr. Joseph. Okay, naona kidogo mambo ya laini hayakuwa sawa. Okay.
yani, naona kitu kinasumbua kidogo.
Ya, mambo hayakuwa sawa, twende.
Ya kama nilivyotangulia kusema kwamba baada ya kuwa umeingia kwenye mahusiano sasa, unatakiwa uanze kutunza mahusiano ulionayo.
Yes.
Unatakiwa uanze kutunza ndoa ulionayo. Kwa nini? Mahusiano yana thamani kubwa sana Gadi.
Ndio, ni kweli.
Kuna gharama kubwa sana. Kuna baadhi ya watu tunasema kwamba wamepata gharama kubwa sana kumpata mwenzi aliye naye. Umehangaika kwa muda mrefu kumpata huyu mwanamke, umehangaika kwa muda mrefu kumpata huyu mwanaume Gadi. Sasa ni muhimu kwako uanze kutunza hili penzi.
Ya, ni kweli.
Ni muhimu kwako uanze kutunza haya mahusiano.
Okay.
Ni muhimu kwako uanze kutunza hii ndoa. Kuna thamani kubwa sana.
Okay.
Usipoitunza ile thamani yake itakapoondoka Gadi, kuirudisha sio kitu rahisi.
Okay.
Nilikuwa naongea na dada mmoja jana jioni ambaye alinipigia simu Gadi.
Okay.
Anasema yuko kwenye ndoa, lakini kutokana na changamoto ambazo amekutana nazo, anasema dokta, nimeingia kwenye ndoa mimi nikiwa nina mtoto na mume wangu alikuwa hajazaa kabisa, lakini moja ya changamoto ilikuja kujitokeza, nikagundua kwamba mwenzangu sio mwaminifu na ana wanawake zaidi ya mmoja, hali ambayo ilinipelekea mpaka mimi sasa na mimi nikakosa imani, nikaona suluhisho sasa na mimi nitafute mwenzangu, ama suluhisho na mimi nianze kukubalia wale wanaume ambao wamekuwa wakinitongoza.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo huyu mwanamke na yeye akaanza kutoka nje ya ndoa, ikawa sasa mke na mume wanakomoana. Mwanaume ana wanawake wake, wanawake wa pembeni, mwanamke na yeye akaanza wanawake wa pembeni.
Okay.
Kwa hiyo ndani ya nyumba imekuwa ni tunasema kwamba ni mashindano Gadi.
Yeah.
Sasa unaweza ukaona mahusiano haya yamekosa matunzo Gadi, yamekosa thamani. Mwanaume ameshindwa kutambua thamani ya mke wake, mwanamke ameshindwa kutambua pia thamani ya ndoa yake, mpaka anaona suluhisho ni kushindana na mme wake, kitu ambacho ni hatari Gadi.
Okay. Ndio.
Tuko katika janga kubwa la ugonjwa wa ukimwi, na ni janga la dunia nzima, ni hatari sana Gadi.
Ya, ni kweli.
Leo na kesho hatujui ule mzunguko ambao anao mume wake, yeye mwanamke ambao wanaume atakaokutana naye, kwa sababu lengo ni kwamba wakomoane na mwanaume na mume wake. Anasema dokta, tumefika hatua sasa naona haina haja hata ya kumwambia wala kumuuliza tena, nimeshazoea kwa vile na mimi na wanaume wangu ambao natembea nao, na yeye mimi najua ana wanawake wengine. Sasa tunajaribu kuangalia hii ni ndoa Gadi, sio kwamba ni watu ambao ni wapenzi ama wachumba, na tayari watu hao wana watoto Gadi, lakini wanaishi maisha kama hayo.
I see.
Ndugu msikilizaji, kuna gharama kubwa sana pale ambapo uaminifu unapotea katika mahusiano yako.
Ya, ni kweli.
Uaminifu unapotea katika ndoa yako. Gharama yake ya kuweza kurudisha ule uaminifu, gharama yake ya kuweza kurudisha ile thamani ya ndoa yako kama hapo ilipokuwa awali, ni kubwa sana, itakugharimu kwa kiasi kikubwa sana. Nakutana na wadada ambao wanakuja ofisini kwangu wanalia, wengine wananipigia simu wanalia machozi Gadi.
Oh.
Ni jinsi gani ameharibu mahusiano yake, ni jinsi gani ameharibu ndoa yake. Leo hii ameachika, yuko kwenye ndoa tena.
I see.
Wanawake kwa wanaume Gadi, wanajutia, wanatamani kurudisha wakati nyuma Gadi, lakini muda huo tunasema kwamba ni muda umeshapita, ameshachelewa tayari.
Ndio. Ya, ni kweli.
Wengine wanashtuka walishatengana miaka miwili mitatu, mwanamke anaoa huku, mwanaume anaoa huku, inakuwa ni changamoto kubwa sana Gadi.
Ndio.
Amekuja ofisini kaka mmoja ananiambia, dokta, napata wakati mgumu sana, nimetengana na mke wangu miaka 3 iliyopita, niko kwenye ndoa na mwanamke mwingine na mwaka mmoja tayari tumeshazaa mtoto, lakini huyu mwanamke niliye naye hisia za kimapenzi hazipo kabisa Gadi.
Okay.
Anasema mwanamke huyu, ili niweze kufika kileleni vizuri, ili niweze kufurahia tendo la ndoa, mpaka nivute hisia za mke wangu wa kwanza.
I see.
Hisia za kimapenzi hazipo kabisa Gadi. Sasa mbaya zaidi, mke wake na yeye baada ya kuwa ametengana Gadi, na yeye akaenda akaolewa sehemu nyingine.
Ndio. Okay.
Baada ya na yeye kwenda kuolewa sehemu nyingine, akakutana na mwanaume pia ambaye hajui mapenzi vizuri,
Okay.
hana yale mashamshamo ambayo alikuwa ameyazoea kwa mume wake. Kwa hiyo mwanamke kule naye upande wa pili akapata changamoto tena. Kwa mwisho wa siku wakajikuta wanaanza kutafutana. Baada ya kuanza kutafutana Gadi, wamejikuta wameingia kwenye mahusiano sasa, wanakuwa wanaibana kama michepuko tena sasa, sio kama mke na mume kama ilivyokuwa awali.
Ndio. Eh, bwana.
Sasa unaweza ukaona hawa walikuwa ni wanandoa, wamechezea mahusiano yao, wamechezea ndoa yao, ndoa yao imevunjika, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku, lakini mwisho wa siku kila huyu ameenda huku amekutana na vitu ambavyo hakuvitegemea. Mwanaume anasema sina msisimko na huyu mwanamke, huyu mwanamke analalamika, anasema mwanaume hajui mapenzi, hawezi kunifanyia kama ulivyokuwa unanifanyia wewe.
Yes.
Lakini wote tayari wako kwenye ndoa, haiwezekani hata kwa pamoja kwamba warudi tena wawe kitu kimoja. Sasa mwanaume amekuja ofisini kwangu ananiomba ushauri, dokta, naomba unisaidie, napata wakati mgumu sana.
Yes.
Huyu dada hata katika swala tendo la ndoa napata wakati mgumu sana, kuna muda inaweza ikaisha wiki nzima shiriki naye tendo la ndoa, lakini wanapata muda. Ina maana huyu mwanamke anapokuwa na hamu ya tendo la ndoa, wanaibana na huyu mume wake wa zamani tena Gadi.
I see.
Gadi ni hatari sana. Unajua ndugu msikilizaji anaweza akawa ananisikiliza, anaweza akaona kama Dr. J analeta labda stori za uongo na kweli, lakini hivi ni vitu ambavyo viko kwenye mahusiano, ndugu msikilizaji.
Yes.
Ndio maana tunasema tunza ndoa yako,
Okay.
tunza mahusiano yako.
Ndio.
Huyo mwanamke ambaye unamuona leo hii hana thamani, unaweza ukamwacha, unaweza ukaenda kwa mwanamke mwingine ukakutana na vitu ambavyo vitakufanya uanze kumkumbuka tena mwanamke, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekamilika Gadi.
Okay. Ya, ni kweli.
Kila mtu ana mapungufu yake. Sasa swali ni kwamba unapoenda upande wa pili, maana yake ukaanza kujifunza kumzoea mtu mwingine, kubeba madhaifu yake, tofauti na yule mtu ambaye ulikuwa umemzoea. Hata katika swala la mahusiano Gadi, iko hivyo hivyo. Kuna wengine hawako kwenye ndoa, lakini ni mahusiano ya kawaida.
Kaachana na mpenzi wake ambao alikuwa naye kwa muda mrefu, leo yuko na mtu mwingine, lakini anapata shida, na shida hii inawakuta wanawake kwa wanaume. Anasema dokta, anajikuta namkumbuka mpenzi wangu wa zamani, huyu anifikishi kileleni vizuri, huyu hajui mapenzi, huyu hajui kunibembeleza, namkumbuka hata yule yule alikuwa ananifanyia hivi, alikuwa ananifanyia hivi. Ndugu msikilizaji unanisikiza usiku wa leo, kuna gharama kubwa sana pale ambapo utapoteza mahusiano yako, utavunja ndoa yako, utaharibu mahusiano yako, utampoteza mchumba uliye naye.
Okay.
Naomba nikusii, tunza mahusiano yako, itunze ndoa yako. Mume wako ni wa thamani, mke wako ni wa thamani, mchumba wako ni wa thamani sana. Naomba utunze mahusiano yako, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo ambaye uliokuwa unanisikiliza usiku wa leo, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi.
Okay.
Napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe. Moja ya shughuli ambazo najishughulika ofisini kwangu, nashughulika na masuala ya ushauri nasaha pamoja na kitchen party kwa mabibi harusi na mabwana harusi, na nimetoa ofa kwa wale wanandoa ama maharusi watarajiwa ambao wanafunga ndoa ndani ya mwezi huu au wanatarajia kuingia kwenye ndoa ndani ya mwezi huu. Nimetoa ofa, nitatoa ofa ya kuweza kuwafundisha bibi harusi na bwana harusi bure elimu sahihi ya ndoa, elimu sahihi ya tendo la ndoa, nitawafundisha bure. Natoa ofa kwa harusi zisizopungua 5.
Okay.
Zikizidi zaidi ya hapo sitoendelea. Ni ndani ya mwezi wa 9, kwa sababu ni mwezi wangu wa kipekee, tarehe 25 mwezi wa 9 Dr. J anatarajia kuzaliwa. Kwa hiyo ni ofa ambayo huwa naitoa kila mwaka.
Okay.
Lakini pia ndugu msikilizaji, kwa wewe ambaye unanisikiliza usiku wa leo, moja ya huduma pia ambazo natoa huduma za dawa kwa wale watu wote wenye changamoto, wenye matatizo ya uzazi, kuanzia masuala ya nguvu za kiume, lakini pia kwa wale pia ambao wana changamoto ya uume mdogo au maumbile madogo ya uume. Tunaposema uume mdogo ni ule uume ambao una kiwango cha chini, maumbile madogo yale ambayo tunasema kwamba uume kamili wa mwanaume ambaye amekamilika unatakiwa uanzie inchi 6.5.
Okay.
Ule uume ambao uko chini ya inchi 6.5, maana yake mwanaume yuko chini ya kiwango. Kwa hiyo watu wengi Gadi wana changamoto kama hii. Kuna mwingine alizaliwa vizuri, lakini anapokuwa ukubwani, kuna mwingine ananiambia daktari, niliugua sana, kuna ugonjwa fulani niliokuwa nao nikajikuta mpaka maumbile yangu yamekuwa madogo.
Ndio.
Lakini pia kuna wengine wamepitia mchezo wa kujichua, inasababisha mpaka uume wake unakuwa mdogo.
Yes.
Na moja ya changamoto kubwa hasa Gadi iliyopo sasa hivi ni kwamba watu wengi ni kwamba wanawake wengi wana changamoto ya maumbile ambayo ni mapana. Kwa hiyo mwanaume anajikuta hawezi kuenjoy vizuri mapenzi, hajisikii amebanwa.
Okay.
Kwa nini? Anajikuta yeye mwenyewe ndo ana maumbile madogo, alafu mke wake ana maumbile mapana. Kwa hiyo ni vema mwanaume ukawa na uume ambao usiopungua urefu inchi 6.5 na unene wa usiopungua inchi 5.
Okay.
Ili kuweza kujifahamu, tumia tepu ya fundi cherehani, jipime upande wa inchi uwe ni ufike urefu ufike inchi 6.5, na upande wa upana zungusha ile tepu ya fundi cherehani katika uume wako, upana uwe ni inchi 5.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa chini ya kiwango cha upana inchi 5, ujue uume wako unakuwa ni mwembamba zaidi. Na uume mzuri ni ule uume ambao unajaa vizuri ndani ya uke wa mwanamke. Kwa sababu tunasema kwamba uume ule ambao ni mpana na unajaa vizuri kwa mwanamke unazuia ile hewa isipite, na inakuwa ni rahisi zaidi kumfikisha huyo mwanamke kileleni.
Okay.
Watu wengi ambao wanapata shida ya kutofika kileleni ama kutowafikisha wanawake zao kileleni, unajikuta ana uume ambao ni mwembamba sana, ile hewa inakuwa inaingia kwa vizuri zaidi. Na wanawake wengi Gadi, moja ya tafiti ambazo nyingi hata wanawake wengi ambao wananipigia simu anasema Dr.
Okay. Ndio.
J, napenda mwanaume mwenye uume ambao ni mrefu, napenda mwanaume mwenye uume ambao ni mpana. Yaani akiniingilia katika maumbile yangu najihisi kweli mwanaume ameingia. Sio mwanaume anaingia kinakuwa kama kimeingia kidole Gadi. Kwa hiyo wanawake wenyewe pia wanapenda mwanaume ambaye ana uume mkubwa.
Okay. Okay.
Hii ni moja ya utafiti ambao hata wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanasema kabisa, sio tu Tanzania ama sio Mbeya tu, bali ni dunia nzima.
Ndio.
Wanawake wote wanapenda mwanaume ambaye mwenye uume mkubwa.
Okay.
Wanawake wote wanapenda mwanaume mwenye uume mnene. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama una changamoto kama hii, hebu nipigie simu ama fika ofisini kwangu. Nina dawa maalum ambayo inaweza kukusaidia kuondoa hilo tatizo na uume wako ukapata ongezeko ambalo ni la kudumu. Lakini changamoto nyingine ambayo wengi nawasumbua ni changamoto ya bawasiri Gadi.
Yes.
Wanaume wengi wanaopata na shida ya nguvu za kiume wanakuwa na shida ya bawasiri, wanaume kwa wanawake pia.
Okay.
Bawasiri ni ule ugonjwa ambao tunasema kwamba mtu anaota kinyama katika sehemu yake ya haja kubwa ama vinyama vingi vingi.
Ndio.
Kama mwanaume una changamoto kama hii, ama kama ni kwa wale wanawake ambao wamekutana na changamoto hii mara baada ya kuwa wamejifungua, naomba usite kunipigia simu. Madhara ni makubwa sana ambayo yanaweza kaja katokea kwa baadaye. Wanaume wengi wanapata mwasho mara kwa mara, lakini kuna baadhi ya wanaume mpaka nguvu za kiume zinaisha. Mwingine anakosa mpaka ujasiri wa kushiriki tendo la ndoa. Kuna dada anasema mpaka muda mwingine naona hata aibu kuvua nguo kwa mume wangu, kwamba anaweza katokea akaviona akayaona yale manyamanyama yameshakuwa makubwa. Lakini Dr. Jane ana dawa ya bawasiri ambayo inaweza kukusaidia kuondoa hili tatizo. Kama una shida ya uzito mkubwa, una shida ya pressure, una shida ya sukari, hujui nini cha kuweza kufanya, mwanaume una kitambi, mwanamke umenenepa, hujui namna gani ya kuweza kupunguza mwili wako, fika ofisini kwangu, nitakupatia ushauri wa kitaalamu ambao unaweza kukusaidia kuondoa hili tatizo.
Okay. Okay.
Lakini pia cha mwisho kabisa, ndugu msikilizaji, ambacho nataka kukisema ni kwamba mimi napatikana Mbalizi ZZK karibu na benki NMB ofisini, benki ya NMB Songwe. Ofisi yangu nafanya kazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 12:30 jioni, kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya Ijumaa.
Okay.
Nadhani tuende kwenye maswali gani.
Okay, bwana, kama una swali kama nilivyosema hapo mwanzo, kama una swali au pengine ungependa kupewa ushauri kuhusiana na mahusiano yako, basi namba ya kushiriki nasi hapa studio ni 0767 000927, 0767 000927. Basi nitaruhusu simu chache, then baada hapo basi nitaenda kuwatendea haki na wale wote ambao wametuma ujumbe wao, lakini kwa sasa nitapokea simu chache, then baadaye nitaenda sehemu nyingine. Nianze na huyu hapa Kwilani. Halo, halo.
Habari.
Safi kabisa. Na ni kutoka wapi?
NK kutoka nani
Kutoka wapi?
Mbeya.
Karibu sana.
Swali langu liko hapa. Nina shida la nguvu za kiume.
Nakuomba hebu jitahidi kuongeza sauti ndugu yangu. Unaogopa au vipi?
Nasema na shida ya nguvu za kiume.
Okay. Dokta, karibu sana.
Yaani
Aha.
inakuwa hivi, naweza kusimama lakini nawahi kupoa.
Okay. Okay, sawa. Basi dokta atakupa ufafanuzi.
Hata kufunga goli na shida.
Unafanya?
Hata kufunga goli na shida.
Aha, okay. Haya, sawa. Dokta, karibu sana.
Anasema anawahi?
Anawahi anasema yeye anahisi ana tatizo la nguvu za kiume kwa sababu anashindwa hata kusimamisha.
Okay. Kama hii hali imekuwa inatokea mara kwa mara, sijui tatizo limekuanza kwa muda gani? Bado yuko hewani?
Okay, yes, anauliza tatizo limekuanza kwa muda gani?
Nina muda mrefu kidogo.
Muda mrefu. Kiwa unaweza kukadiria kwa muda gani labda?
Miaka miwili mitatu.
Muda gani?
Miaka miwili au mitatu naokadiria.
Okay, miaka 2 au 3.
Okay, haise ndugu yangu pole sana kwa hiyo changamoto ambayo ulionayo. Naomba uweze kunipigia simu baada ya kuwa nimemaliza kipindi, ama fika ofisini kwangu kesho Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB. Nitaongea na wewe kwa kirefu zaidi, alafu nitahitaji nikupatie dawa kwa ajili ya kuondoa tatizo lako.
Sikii vizuri.
Hello?
Sikii vizuri unasema?
Okay, naomba umsikilize kwenye redio yako tafadhali, kwa sababu hapa inakuwa kumsikia inakuwa ngumu kidogo. Dokta, basi naomba ungemrudia maelezo ili aweze kupata.
Kwa wewe ndugu msikilizaji ambaye umetoka kuuliza swali lako kuhusiana na tatizo la changamoto ya nguvu za kiume, umesema tatizo lako lina takriban miaka 2.
Okay.
Ninaomba uweze kunipigia simu kesho asubuhi ama fika ofisini kwangu Mbalizi ZZK niweze kuongea kwa kirefu zaidi, lakini pia nitahitaji niweze kukupa dawa ambayo inaweza kukusaidia kuondoa changamoto ulionayo. Pole sana. Naomba uweze kuchukua namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0745 218 212. Naomba nirudie, 0745218212. Usinipigie sasa hivi, nipigie baada ya kuwa nimemaliza kipindi.
Okay. Kama kawaida, kama nilivyosema kwamba nitaruhusu simu chache, then baada ya hapo basi nitaenda kusoma ujumbe wako. Basi kama una swali basi unaweza kanipigia moja kwa moja simu yako na ukauliza swali lako, hatimaye ukapata jibu la swali lako. 076700 0927 ndio namba pekee ambayo itakuwezesha kuwasiliana nami hapa studio. 0767 000927. Narudia tena ni 0767 00 0927. Okay, kwa nani halo? Amekata simu yako. Basi unapokuja kwenye line uwe serious kidogo. Kwenye line halo? Hello.
Yeah.
Yes, nani kutoka wapi?
Unaongea na Alex kutoka Mbeya.
Tafadhali punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Hapo studio.
Salama kabisa. Nani kutoka wapi?
Unaongea na Alex kutoka Mbeya.
Karibu sana.
Ndio, sasa mimi nilikuwa nauliza labda hiyo dawa ya kuongeza uume wangu kingapi labda bei?
Okay.
Okay, naomba unipigie baada ya kipindi hapa, nitakupa gharama ya bei.
Naam.
Naomba unipigie baada ya kipindi, nitakutajia gharama ya bei ya dawa.
Kwa kweli hata sikii, basi naomba nikipata tena hapa.
Na asema anaomba umpigie baada ya kipindi, basi atakupatia gharama ya bei. Sawa.
Sawa.
Haya. 0767000927. Okay, basi ukiuliza swali lako basi jitahidi, unaweza kaacha unakata hata simu basi ukafungulia redio yako ili uweze kupata majibu yaliyo sahihi. Kwa line, hello. Hello.
Naitwa Majaliwa toka Igamba Tamani.
Okay, karibu sana.
Asante, mimi naomba kuuliza, nataka nimuulize dokta nanili kama nafanya tendo la ndoa kama nafika kileleni, yani kuna najisikia maumivu makali, sijui tatizo itakuwa nini.
Okay. Basi naomba usikilize majibu kwenye redio yako basi.
Haya, asante, nashukuru.
Haya. Dokta,
Anasema anafika kileleni afu anapata maumivu makali.
ndio.
Okay. Cha kwanza ni jambo zuri kama anafika kileleni vizuri. Kinachotokea ni kwamba pale anapofika kileleni uke wake unakauka, yale majimaji yanaisha, na kuna mwingine mwanamke anafika kileleni lakini bado mwanaume anakuwa katika ile hali ya kuendeleza yule msuguano, ingia natoka, ingia natoka ya uume.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke anajikuta anapata mchubuko na anaanza kuhisi maumivu na kuwa sio starehe tena.
Okay.
Kwa hiyo hata kwa ndugu msikilizaji ambaye wanatusikiliza usiku wa leo, pale unapoona unashiriki na mwenza wako, unashiriki na mke wako, katika uke wake maji yamekauka, inapaswa uweze kutulia kwanza.
Okay.
Ondoa uume wako ama chomoa uume wako vizuri kwa utaratibu, alafu anza kumfanyia maandalizi upya ili mwenza wako ama mke wako apate majimaji mengine upya, uke wake uweze kulowana vizuri, ndipo hapo muendelee kushiriki tendo la ndoa.
Okay.
Sasa wanaume wengi gadi ni wabishi.
Okay.
Unakuta mwanamke anamwambia kabisa, naona nahisi kama unanichubua, au subiri kwanza nipumzike, nimekauka sana.
Hataki kuelewa.
Wanaume wengi hawataki kuelewa. Kwa hiyo huyu dada anaweza ikawa hii changamoto anayokutana nayo ni kwamba maumbile yake yanakuwa yameshakauka, alafu mume wake anaendelea kushiriki naye tendo la ndoa, lazima aweze kupata maumivu.
Okay.
Kwa hiyo solution ni kwamba anapokuwa anaona uke wake umekauka, anatakiwa aache, asiendelee kushiriki tendo la ndoa. Badala yake ni kwamba apate muda wa kupumzika, wapate muda wa kuweza kuandaana vizuri yeye na mume wake ili waweze kufurahia tendo la ndoa.
Okay. Basi wanaume wote basi mtakuwa mmenielewa. Mtakuwa naomba muwe waelewa. Okay, kwa nani leo? Yes, nani kutoka wapi?
Naongea na mtu kutoka Tunduma.
Kutoka Tunduma, karibu sana.
Mimi tatizo langu nikienda na mwanamke utakuta ume umesimama, lakini nikipiga goli moja napoa.
Okay, inapoa moja kwa moja au?
Na mpaka sasa sina mtoto hata mmoja.
Okay, kwa hiyo ukienda mara moja inakuwa inapoa moja kwa moja.
Nikipiga tu moja napoa moja kwa moja.
Okay, basi naomba usikilize majibu kwenye redio yako. Dokta, karibu sana.
Na okay, ya hii changamoto ya kuweza mwanaume kushindwa kusimamisha uume Gadi, imegawanyika katika pande mbili.
Okay.
Kuna mwanaume ambaye anaweza akashindwa kusimamisha uume kwa sababu tunasema kwamba ikifika muda usiopungua dakika 20 mpaka 30 huyu mwanaume hajasimamisha uume, tunasema kwamba huyu ni mwanaume ambaye tayari ana shida ama ana changamoto ya nguvu za kiume. Ikifika dakika 20 30 uume haujasimama. Lakini kuna mwingine Gadi, uume unaweza ukashindwa kusimama kwa sababu ameshindwa kupata uhamasishaji, ameshindwa kumpa mtu kupewa ule msisimko. Nakutana na wanaume ambao wanasema, dokta, nikiwa na mke wangu naishia raundi moja, lakini nikienda kwa mwanamke mwingine msisimko ninaopata najikuta naenda raundi 3 mpaka 4. Sasa kinachotokea ni nini? Ndio maana mke wako uliye naye ndani hajui namna ya kuweza kumhamasisha mwanaume vizuri kitandani, hajui namna ya kuweza kumpagawisha mwanaume vizuri kitandani. Kwa hiyo wanaume wengi wanawake wengi wameshazoea Gadi kwamba ili mwanaume aweze kusimamisha uume basi anatakiwa afanye bidii yeye mwenyewe.
Okay.
Pasipo kujua yeye kama mke, yeye kama mwanamke anatakiwa ampe ushirikiano mume wake, aanze kumchezea upya mume wake, aanze kumpapasa hapa na pale, aanze kumlamba hapa huyu mwanaume polepole. Kwa hiyo hisia za huyu mwanaume zitaanza kutibuka pole pole.
Okay.
Ajue namna ya kucheza na uume wa mume wake.
Yes.
Ajue namna ya kunyonya uume wa mume wake.
Okay.
Sasa wanawake wengi Gadi hawana ujuzi.
Okay.
Hawaelewi nini cha kuweza kufanya. Kwa hiyo mwanaume anajikuta kwamba na yeye katika hali kama hiyo amejikatia tamaa, anaona kama hawezi tena. Lakini akienda kwa mwanamke ambaye ni mtundu, mwanamke ambaye anajua kucheza na mwili wa mwanaume vizuri, anajikuta ameweza kusimamisha uume kwa raundi ya pili, raundi ya tatu, ikiwezekana mpaka raundi ya 4. Lakini pia moja ya vitu ambavyo huwa ninaongea kila siku na watu wengi ambao wanafika ofisini kwangu, wewe mwanamke ambaye unanisikiliza usiku wa leo, upo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano, kama unaweza ukalala na mpenzi wako kuanzia usiku mpaka asubuhi, usikubali huyu mwanaume akaishia raundi moja Gadi.
Okay.
Mwanaume ambaye anaishia raundi moja, kuna kitu ambacho kinaenda kinaandika kwenye ubongo wake.
Yes.
Kwamba mimi ni wa raundi moja, hata nifanyaje. Kuna mwana ananiambia ni mimi doctor, hata nifanyaje. Yaani usiku kucha huwa anasema hicho ni kitu ambacho hakiwezekani Gadi.
Okay.
Yaani haiwezekani umelala na mke wako, umelala wote uchi, alafu uishie raundi moja.
Haiwezekani.
Na mwanamke ambaye unanisikiliza usiku wa leo unakubaliana na hicho kitu, wewe ni mwanamke ambaye ni mzembe. Kwa sababu wewe ndio unatakiwa uweze kumsaidia huyu mwanaume, uweze kumpa ushirikiano.
Okay. Okay.
Muda mwingine mwanaume anahamasishwa kwa maneno matamu tu na atajikuta ume wake umesimama. Hata wakati wa tendo mwanaume ukimsifia vizuri, mwanamke ukimsifia vizuri, hisia za kimapenzi zinakuja.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vya ziada vya kuweza kufanya, na ndio maana ofisini kwangu nimeandaa majarida upande wa mwanaume, mwanaume ambaye hajui kumwandaa mwanamke vizuri.
Yes.
Kuna maeneo 12 ambayo nimeorodhesha kwenye jarida, ni namna gani uweze kucheza na maeneo 12 ambayo yako katika mwili wa mwanamke.
Okay.
Ujue namna ya kuweza kumwandaa mwanamke vizuri kabla ya tendo la ndoa. Uhakikishe umemfikisha mwanamke kileleni kabla hata hujaingiza uume wako ama kabla hujamuingilia. Sasa wanaume wengi wanakuwa na papala.
Okay.
Unatakiwa utulize akili yako, tuliza nafsi yako, tuliza mwili wako. Muandae mwanamke kwa muda usiopungua dakika 15. Nimeandika kwenye jarida langu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji jarida, jarida moja ni shilingi 5,000. Unaweza ukaiona gharama ya jarida kuweza kupata elimu sahihi ya tendo la ndoa ni gharama kubwa sana. Lakini mtu yuko radhi mwanamke aende akasuke saluni Gadi nywele za shilingi 15,000 20,000. Lakini nikimwambia njoo ununue jarida ambalo litakuonyesha maeneo 9 ya ambayo yako katika mwili wa mwanaume ambao unaweza ukayatumia kuweza kumpagawisha huyo mwanaume kitandani, kuweza kujua mwili wa mwanaume vizuri, kutibua hisia za huyu mwanaume, kumrahisishia huyu mwanaume ni jinsi gani aweze kwenda raundi ya pili kwa urahisi zaidi. Wanawake wengi hawataki kujifunza. Wanawake wengi hawataki kupata elimu sahihi ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kama wewe una kiu ya kuweza kubadilisha ndoa yako, kubadilisha mahusiano yako, kuboresha ndoa yako, Naomba usisite, fika ofisini kwangu nikupatia majarida kwa gharama ndogo kabisa ya shilingi 5,000.
Okay.
Tuendelee karibu.
Basi niweze kuruhusu simu kama tatu za mwisho, then nitakuwa naingia kwenye kusoma ujumbe wako. Namba yetu ni 0767000927. Kwa laini, halo. Yes, nani kutoka wapi?
Habari hapo studio.
Salama kabisa, nani kutoka wapi?
Kwa Mbalizi hapo.
Kutoka Mbalizi, karibu sana.
Kwanza nipende kumpongeza dokta.
Yes.
Niseme aendelee kuhamasisha wanawake katika jumuiya yetu hii hapa, maana nimekuta hata mimi mwenyewe amenipata hapa.
Okay.
Amenipata sana tu, lakini nilikuwa nikikutana na mke wangu nakuta na kwa mara ya kwanza nilipomuoa nilikuwa nafikisha mpaka goli 3.
Okay.
Lakini nikawa napunguza napunguza ikawa goli 1. Baada ya hapo ikawa yani ni hapo hapo mwisho, lakini baada ya kutoka kwa watu wengine nikawa napiga mpaka goli 5.
Okay.
Na maana wanawake wengi wanashindwa kutuandaa wanaume, lakini ukitoka nje unakuta mwanamke yani hata nikikuongelea kwa maneno matamu tu unakuta umejawa na hisia.
Bas.
Nimpongeze tu dokta, endelee kuhamasisha tu.
Bwana, shukrani sana kutoka Mbalizi hapo.
Asante, usiku mwema.
Asante na kwako pia. Dokta, unapewa pongezi huko bwana.
Asante sana, asante sana, nimempata vizuri.
Okay, sawa sawa. Simu mbili za mwisho kwa line. Halo. Halo. Yes, nani kutoka wapi?
Naongea na Yohana kutoka Majoni hapa.
Bwana, kutoka Majoni, karibu sana.
Asante. Mimi tatizo langu ni nani, yaani mkojo unatoka wa njano kila siku, hata najaribu kunywa maji sana, lakini bado hali ni ile ile. Sijui tatizo ni nini?
Okay, dokta, karibu sana.
Okay. Ndugu yangu, cha kwanza ambacho unatakiwa uweze kukifanya kama unakunywa maji mengi lakini mkojo unagoma kubadilika rangi, inaweza ikawa una shida katika mfumo wako wa uchujaji wa maji katika sistemu yako ya mkojo.
Okay.
Ama katika figo zako. Kwa hiyo naomba nikushauri uweze kufika hospitalini uweze kufanyiwa vipimo vya kina zaidi ili kuweza kujua chanzo cha tatizo lako.
Okay.
Yeah.
Nadhani amekupata. Simu ya mwisho kabisa 0767 000927. Nitapokea simu moja then basi nitaenda kusoma ujumbe wako kwa line. Halo. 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 Salama kabisa, nani kutoka wapi?
Naongea na Arnold hapa, niko nasikiliza kipindi chenu.
Bwana, kutoka pande hizo hapo, karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Arnold, nimetokea Kigoma kama miezi miwili iliyopita hapa Mbeya hapa.
Okay.
Na mara nyingi huwa nafuatilia sana hiki kipindi.
Sawa sawa, karibu.
Kusema kweli mimi kweli ni kweli nina mwanamke ila sijafunga naye ndoa. Ila kusema kweli ni wakati nilimchukua, nilimchumbia kama miezi ikapita kama miezi mitano hivi.
Okay.
Ndio nikawa nimemchukua na bahati nzuri kweli alikuwa ni mwaminifu, maana nilimkuta vizuri. Katika kuishi naye mwisho wa siku ile ilitokea bahati mbaya kweli alipata ujauzito, lakini alifanyiwa operation na bahati mbaya mtoto akawa amefariki.
Okay.
Nikakaa miezi 4 ndio nikawa kuna mkubwa wangu ambaye yupo huko ndio nikawa nimekuja kwenye mambo ya udaktari. Kwa hiyo akabaki kule. Sasa mimi nimetafuta tafuta, waga nafanya mawasiliano kila siku. Lakini kwa hizi siku za karibuni ambazo kuna tu mmevaa namba zime kuna ukaja huku. Kuna ndio hizi nimepigiwa simu anaambia kwamba jana usiku ameniota kwamba nimepiga naye vile tendo. Na mwisho wa siku anaambia ameamka asubuhi amejikuta amechafuka, yani ameshabadilisha mambo fulani.